Ambaye ndiye aliyenizaa mimi, kaka yangu Chadida, hebu simama. Ndio maana nimekutoa kule kiitifaki. Mimi niko hapa mwanao, wewe baba huwezi kukaa pale, nikakuondoa wewe. Ni mamlaka yangu ya kukutambua uwepo wako. Hiyo ngazi iliyofuata na mwashia bosi wangu hapo, na nimefanya hivyo watu muelewe, mimi naiongoza serikali, lakini mimi ni mdogo kwa huyu, kwa sababu ndiye anayenisimamia mimi. Mimi ni muuza duka tu, mwenye duka ni huyo. Basi ndugu mwenyekiti, binafsi nikushukuru kwa hotuba yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mambo machache kulingana na muda. La kwanza, kuwashukuru wafanyabiashara wote na makundi yote ambao wamenipa ushirikiano mkubwa wakati wa wenyekiti wangu wa awamu ya kwanza 2019 2024. Nimewashukuru sana kwa hilo, kwa namna ambavyo mlivyokuwa mmenipokea na tuliishi salama. Lakini pia nishukuru sana mkuu wa mnada huyu aliyoko hapa, ndugu yangu, pamoja na kamati ya mpito kwa kukaa na kunipendekeza mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya muda ya uchaguzi. Na leo hawa wanaosimama hapa ni kwa sababu ya jukumu niliyopewa na katibu wangu alikuwa kaka yangu. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati ile na mimi niseme tunawashukuru sana kwa kutuamini na kazi tumeifanya kwa uzuri. Lakini pia niwashukuru wananchi tena kwa awamu ya pili kwa kunichagua mimi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa awamu hii inayoendelea sasa kwa uchaguzi uliofanyika mwaka jana. Mimi nipo, nitazidi kutoa ushirikiano na nyie kwa namna yoyote ile, hasa kwa kuzingatia haki, umoja, utulivu na amani. Wafanyabiashara oye, mlio wengi mnanijua mimi kwenye hilo sina kupindapinda hata kidogo. Lakini mwenyekiti alizungumza hapa namna alivyoziasa kamati zake ndogo ndogo zile, wakiwa na jambo la kuja kwenu hawapaswi kwenda bila ya yeye. Na mimi naongezea nyama hapo hapo, kamati yenu kuu ambayo inaongozwa na mwenyekiti na kaka yangu hapo aliyetoka kuzungumza sasa hivi Bwana Limbu, na zile kamati ndogo ndogo, licha kwamba mpo kisheria kwa namna tulivyosema na mkuu wa mnada na mheshimiwa diwani, lakini mkumbuke pia mnasimamiwa na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hilo nalo mlikumbuke, ambao hapa mwakilishi wetu wa wizara yupo, mwakilishi upande wa dola yupo, mwakilishi pia upande wa utawala mtaa nipo. Kwa hiyo hilo na sisi tutaendelea kuwasihi, lazima walijue. Lakini pia nikusii na mimi mwenyekiti wangu Limbu, kwa kuwa na kuamini ulishasema, pamoja na kamati zake kuhakikisha kwamba wasitumie vyeo vyao kwenda kuwaonea watu, wasimamie sana kunyoka kwa sheria ili mambo yaende kwenda sawa sawa. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mimi nimewashukuru wananchi pande zote mbili kwa namna ambavyo nilivyokuwa nimeshukuru, kwa sababu lazima ushukuru na ukumbuke kule ulikotoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli siku ile ya mkutano wa uchaguzi ulinipigia simu ukaniuliza vipi, nikamwambia ngoma hii bado nzito. Halafu nikamwambia nifanyeje? Anambia mimi mwanao naomba uniletee msaada mkubwa wa namna unaoweza. Hamad ukaniletea hapa kipaza sauti na ndani yake wakawa na taa. Kwa kweli nimekushukuru sana, hata wao walishangaa namna ilivyo, ni kwa sababu ya mahusiano yetu ya kiserikali namna yanavyokwenda. Kwa hiyo lazima nikumbuke hilo, namna ulivyokuwa umefanya siku ile, na tulikaa hapa mpaka saa 8 na nakumbuka saa 9 kama na kitu ndio tunaondoka humu ndani. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, uongozi huu kama si serikali, mimi naongoza mtaa, bosi wangu wa kata yupo, tumewajibika ili kuhakikisha wafanyabiashara muondoke kwenye madhila ambayo isiyohitajika. Sasa kujiunga kwenye chama ni jambo la msingi, lakini ila mwachia bosi wangu atakuja kulisema namna ipi atakapokuja amekazia. Kwa hiyo mimi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa kikao, Mimi niseme nashukuru sana kwa namna ya kunipatia maiki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Asante.
Kazi iendelee.
Mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo dakika zangu waga chache sana, 2 3 nakuwa nimemaliza. Na mimi nipende kuwashukuru wote kwa kazi mliokuwa mmefanya hadi nimepata uongozi wenu, na niwe wazi kutoka moyoni ni kwamba baada ya uongozi huu kuingia, kazi zangu zimesaidika na kupungua ugumu angalau kwa asilimia sasa zinafika karibia 60. Kwa hiyo nategemea uongozi ukipewa ushirikiano mzuri na nyinyi wafanyabiashara na mkaendelea kujisajili, ni kwamba mkuu wa mnada kazi zake zitakuwa ni kama 10% tu. Zaidi itakuwa kusimamia mapato ya serikali na nyinyi mtajiongoza wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maana ya serikali napenda nitoe taarifa fupi tu ya mnada. Ni kwamba hadi sasa kwa niaba ya kamanda wa kikosi, hali ya usalama ya mnada iko vizuri. Mnada uko salama, wananchi wanafanya biashara zao kwa usalama, ila nisiseme kwamba hakuna changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza. Hizo zipo na tunaendelea kukabiliana nazo kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mzunguko wa kifedha kwa sasa umefikia milioni 800 kwa siku. Milioni 800. Lakini sio kujipongeza. Kipindi kama hiki kwa mwaka jana mzunguko ulikuwa ni bilioni 1.1. Sasa tutarudisha kwa wafanyabiashara. Kwa nini imeshuka? Ni kwamba wafanyabiashara wenzetu ambao wanatakiwa kukuza mnada wa Pugu walifanya walioyafanya, na baadhi ya mifugo kwa sasa haipiti Pugu, ambayo mifugo inakwenda moja kwa moja kwenye machinjio zetu. Kwa hiyo tutaangalia mzunguko umepungua, na huo mzunguko unaathiri, na athari zake ni pamoja na hizi mnazoanza kuzisikia. Wamama wanalalamika vyakula vinapikwa haviishi, mnada unachelewa, bei za mifugo zimekuwa juu. Ila ni hiyo athari ya mifugo karibia kwa sasa kuna katika kipindi kama hicho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mnada ulikuwa unaweza kupokea mifugo takriban 25,000 kwa mwezi, lakini kwa sasa tunaishia mifugo 18,000 hadi 19,000 kwa mwezi. Kwa haraka haraka, Mheshimiwa Diwani, pamoja na kusema huo mzunguko wa fedha, lakini pia kuna mzunguko wa wafanyabiashara. Mnada unapokea kati ya watu 2,000 hadi 3,000 kwa siku. Kwa hiyo utaona huo mzunguko ni mkubwa na watu wao wanahitaji huduma. Kwa sheria zetu za minada, wadau wa mnada, na leo natakiwa niwaseme kutokana na changamoto zinazotokeza na watu kutokujua. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau wa mnada wa mifugo nchini ni wanne, ambao ni wafanyabiashara wa mifugo wenyewe, watoa huduma kwa maana ya wauzaji wa vyakula, vinywaji, fedha na wauza malisho ya mifugo. Hao kwa vyovyote vile mimi natakiwa niwe bega kwa bega nao. Wadau wengine ni waalikwa tu na watakubalika kwa ridhaa ya mkuu wa mnada. Hiyo nipenda uifahamu. Changamoto zinazotokea mnadani kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwangu mimi kwa tathmini ninayoifanya kwa ukubwa wake, changamoto kubwa tulionayo ni maadili. Maadili hatutakiwi kujisifia kabisa, ni mabovu. Nafikiri hilo tunarudisha kwenye chama lione tutarekebishana vipi. Maadili hayaridhiki. La pili, hilo tutakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi ulichukue. Wafanyabiashara wa Pugu kuanzia wa mabandani na wa mifugo hawana elimu ya fedha. Tunaomba Mheshimiwa ulichukue uone wapi pa kulipeleka, lakini elimu ya fedha kwa wafanyabiashara wetu mama ntilie na wa mifugo hamna. La mwisho nalo naomba ulichukue. Wafanyabiashara wa Pugu wanashindwa kuchanganyikia fursa za kifedha zinazotolewa na serikali. Sasa sijajua ni kwa kukosa taarifa au ni kwa kukataa. Mimi kama kiongozi wa mnada tuna mikakati kwa maana ya serikali Mikakati mikubwa ni kuboresha miundombinu iliyoko mnadani, kwa maana ya kufanya mnada uweze kuendana na maelekezo ya serikali ya kufanya kazi masaa 24. Ila pia tuna mpango wa kuendelea kupanda miti kwa maana ya mnada kama unavyoona jua likiwaka linavyokuwa la moto, na nafikiri na ili wafanyabiashara tuungane tuweze kuwa na miti ya vimvuli. Ila pia tuna mkakati na ningependa ili pia ulichukue Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyabiashara hawa ili waweze kufanya biashara tunahitaji watu wengi wafike mnada wa Pugu. Kuna mkakati wa Mheshimiwa DC wa kuutangaza mnada kupitia Nyama Choma Festival. Kwa hiyo tuko naomba pia ulichukue au mkumbushe kwamba mkakati wake ule uendelee ili uweze kunufaisha wafanyabiashara wapo. Na mwisho, ila kila kitu kiweze kutokea na mwenyekiti wenu aweze kufanya kazi. Nilikuwa nasisitiza wafanyabiashara wote wawe wanachama, kwa sababu mimi kule nina maswali yangu. Mwenyekiti akija kumtetea mtu, swali langu waga ni moja tu, huyu unayemtetea ni nani? Kama sio mwanachama, mwenyekiti hatakiwi kuongea chochote, huyo mtu itabidi tuwe naye sisi. Sijui kama mnanielewa. Yaani kama sio mwanachama, mwenyekiti hana sababu ya kuja ofisini kwa mkuu wa mnada. Yule mtu atakuja mwenyewe. Na niwatahadharishe tu, ukija mwenyewe changamoto zinakuwa nyingi. Ni mara mia mwe mmeshamaliza mambo yenu huku kote huko. Maana ukija mwenyewe ni la jinai tutalinyoosha kwenda kwa mwenzetu Nyangogo. Ni la limudu utatoka mnadani. Basi baada ya kusema hayo, naipende tena kusema nashukuru sana kwa kazi kubwa inayofanywa na chama. Imepunguzia kazi ofisi ya mkuu wa mnada, na naomba ushirikiano uendelee. Baada ya maneno hayo, naomba nirudishe mic kwa mwenyekiti. Asante.
Hey, DJ, stop. Issue.
Kaka yangu Shukuru Mwinjuma Mgosi, mkuu wetu wa mnada, viongozi wa kamati hii na kamati zote zilizotambulishwa hapa, pamoja na wafanyabiashara mliopo mbele yangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kusahau ugeni tulionao, nimetembea pia na viongozi wangu wa chama ambao ndio wenye ilani yao na ndio wenye maelekezo yao ya sisi tufanye kazi kwa kushirikiana na jamii tunayoiongoza. Sasa tuseme kikao cha leo umeshakimaliza mwenyekiti. Mimi kazi yangu hapa imebakia ni ndogo sana. Kwanza nikupongeze wewe na kamati nzima kwa kuaminiwa na hawa wanachama waliopo mbele yetu. Waliwaamini si kana kwamba kwa sababu mnavaa suti nzuri au kwa urefu wenu au kwa biashara zenu. Waliwaamini kwa maadili mnaoyafanya hapa kwenye mnada, kuwa wana imani kubwa wakiwapa nafasi hii mtawaunganisha wao ili wawe ni sehemu ya wafanyabiashara bora. Kwanza mtawashauri na mtashirikiana mambo mbalimbali. Ndio imani yao nadhani walifanya hivi. Kwa hiyo mtu yoyote anapokupa imani unamlipa imani. Kwa hiyo wanategemea matunda makubwa kutoka kwako. Na ndio nikiangalia nyuma yangu kuna wananchi wanasikiliza. Kulia kwangu wapo, huku mbele wapo. Kwa mwenyekiti leo anatuletea jambo gani? Mimi kwa utulivu niliokaa hapa nimesikiliza vizuri sana, nimekuelewa. Nimekuelewa wewe, dhamira yako na uongozi huu unataka kwenda wapi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kukushauri tu sehemu ndogo ili uweze kuboresha mahusiano kati ya wafanyabiashara waliopo hapa na uongozi mliopo pamoja na sisi kwenye ngazi yetu ya serikali. Najua huko nyuma mnada huu ulianza miaka karibu ya 60 huko 50 hadi 70 na kitu, hadi leo tulipofikia hapa. Ndio maana nikasema kuna haja ya kale kawimbo kapigwe. Tulipotoka ni mbali, tulipofikia sasa panaonekana ni pazuri sana. Kifikia hapa mnadani tulikuwa tunaishi, kila kabila lina utaratibu wake.
Ukisikia Wasukuma wana umoja wao, tulikuwa tunaishi kimila zaidi, lakini tunatoka sasa kwenye zile mila zetu, tunaanza kuunganika wote pamoja, tunatengeza chama cha wafanyabiashara. Padogo hapo kuna haja, mpigeni makofi mengi sana mwenyekiti. Niliyoliona kuboresha, watu wengi hawa waliopo wanapenda huu uongozi, lakini ukiwaangalia, twende nao taratibu ili tutafika vizuri. Kuna wengine wanaweza kuangalia uongozi huu mwenyekiti mkali sana. Hapana, sio mkali. Yapo ambao mimi nikikushauri na wenyewe watalizika. Jambo nililiona kwenye uongozi ili uende nao vizuri, zile mila zao na mpango wao, kana kwamba Wasukuma, Wagogo, Wanyamwezi na kabila mbalimbali zina kautaratibu kao ka vikao vyao. Kwa hiyo ni vyema utaratibu wao wala usiusitishe, waendelee kufanya shughuli zao na mila zao na utaratibu. Kama mtu kafariki, wanachangiana kivyao na utaratibu upo, kama jinsi wanavyofanya ndugu zangu Wagogo, rafiki zangu. Msiba ukitokea wapo wamoja, lakini pia Wazaramo pia na wenyewe wana umoja wao, na wenyewe pia wana haki wakae wajadili mambo yao, isipokuwa unatakiwa ushirikiane na wale viongozi wao, kukaa nao na kamati zako, kujua kule kwao wana changamoto gani, ili muweze kutengeneza uniform ya uongozi na yale malalamiko isitokee watu wengine wanalia machozi ya samaki. Unajua samaki analia ndani ya maji, akiibuka hivi unaweza kuishi kama anaogelea, kumbe analia huyo. Kwa hiyo ni jambo la kuwasikiliza na kukaa nao mkatengeneza wimbo wa pamoja. Hilo linawezekana lipo, ukilifanyia uchunguzi utaona ni jinsi gani tunaweza tukaliweka sawa. Katika hotuba yako zipo changamoto mbalimbali umeziwasilisha, na mkutano huu mgeni rasmi tuliokuwa tumemlenga kabisa ni mkuu wetu wa wilaya. Ana kiu kikubwa cha kuja kuzungumza nanyi, lakini akasema kutokana na majukumu nilionayo, nenda kakae na watu wa mnada na changamoto zao zote zichukue niletee, nikusaidie kuzitatua katika eneo hilo la mnada. Jambo la kwanza umeliongelea kuhusu mabanda. Nadhani mabanda ni mpango wa serikali uliopo, labda tu kwa taarifa njema nikupe, na mkuu wa mnada anafahamu. Serikali hii imeshatenga utaratibu au bajeti kuhakikisha mabanda haya tunayaboresha ili sasa tuwapange vizuri waendane na mnada wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwenye hiyo moja ya changamoto serikali sasa tumeanza kuifanyia kazi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge na mkurugenzi na mkuu wa mnada anajua tayari mainjinia walishakuja kufanya usanifu hapa. Kwa hiyo tusubirie moja ya taarifa vikao vyako mbele, tutakuja kuambia. Jambo la pili uliongelea kuhusu barabara. Tuna barabara yetu ya kutoka Gongo la Mboto hadi hapa mnadani, lakini tuna barabara kutoka mnadani kwenda Kifuru ambayo inatokea Mbezi. Ile ni barabara ambayo inaingia kwenye mnada wetu, na sisi tunatambua hii barabara ikifunguliwa ni barabara ambayo pia inakuja kutuingizia mapato katika wafanya wetu wa biashara eneo hili. Kwa taarifa njema, serikali yetu imeshaiweka kwenye mpango wa bajeti, itapigwa lami ya kilomita 10 kuanzia pale kwenye kona ya Kifuru kuja hapa mnadani kuelekea Kirumba hadi kwenda Gongo la Mboto. Bajeti hii ya 25 serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inakuja kutekeleza changamoto ya barabara. Jambo la pili, la tatu tuseme, tumeongelea kuhusu maji. Serikali yenu kwa kupitia Mheshimiwa Rais, kata hii ya Pugu Station ndio mradi mkubwa uliojengwa wa tenki la ujazo wa lita milioni 9 wenye thamani ya bilioni 36.7, ambao ukitokeza tu hapo ukiangalia tenki utaliona liko juu ya mlima pale. Nadhani kufikia tarehe 5 au 3 maji yale tunaanza kuyafungua kuunganisha na yale mabomba mengine kwa watu wa mnadani, mifugo yetu na maeneo mengine, najua maji yatakuwa ni ya kutosha. Kwa hiyo tuvumiliane kwa muda mchache uliobakia. Hiyo ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, inasikiliza, inatekeleza na inatenda kwa wakati sahihi.
Lakini jambo lingine umezungumzia taa. Huu mnada unatakiwa ufanye kazi masaa 24. Kwa maelekezo, kama unakumbuka, Mheshimiwa mbunge alishanielekeza kuja kukaa na wananchi hapa. Zipo changamoto tulichukua ikiwemo na hizi za taa. Mheshimiwa mbunge alishatenga milioni 75 na mzabuni anaoendelea na mchakato wa kujenga taa zisizopungua nguzo 20. Tayari mchakato huu umeendelea. Kwa hiyo tutegemee mwezi wa tatu mnada huu utakuwa ni peupe, unaweza ukafanya kazi masaa 24 kwenye mnada huu. Kwa hiyo pia ni vyema ukajua ni changamoto ilishatatulika ambayo ilikuwa ni kilio cha wafanyabiashara eneo hili la mnada. Kwa hiyo jambo lingine umesema kidogo kuna wizi au dokozi au mifugo yetu inapotea. Mimi nimefurahi kuona kamati ya ulinzi na usalama iko, lakini kamati hii haitoshi, itashirikiana na jeshi letu la polisi. Kwa wao wanaweza kusaidia kutoa taarifa, jeshi likachukua hatua kwenda kukamata watu na tuweze kupunguza ule uhalifu uliopo hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu mnada huu sasa unaenda kubadilika. Kwa hiyo mkuu wa mnada na mimi kwa ujumla, kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa, sisi tupo tayari kushirikiana na nyie katika jambo hasa la ulinzi na usalama, ambapo tutaona kuna uhalifu au kuna wizi wowote, tutasaidia kupea ushirikiano ili tuweze kutokomeza wizi wetu katika maeneo ya hapa kwetu mnadani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ondoa shaka, mambo yatakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi bwana ni uvumilivu. Inawezekana watu wengi wakawa wanaongea, watakukwaza, watakufanyaje, lakini sisi binafsi yetu tunaomba uwe na uvumilivu. Na sisi kama upande wa serikali tutashirikiana na nyie kuhakikisha mnada huu unakuwa kitu kimoja. Umeongea hapa, chama hiki kimeshaanzishwa, hakiwezi kuanzishwa bila kuwa na idadi ya wanachama. Sasa kwenye hili, ndugu wafanyabiashara, niwaombe na ikitupendeza hapa tutapeana muda kidogo. Tukipeana muda wa siku 60 ambao ni miezi mingapi? Miwili. Kila mfanyabiashara kwenye mnada huu lazima awe amewasilisha fomu yake ya kutambuliwa na kamati hii ya mwenyekiti. Lengo ni nini? Si kwa ubaya, tunahitaji tutambuane, tunafanya biashara wangapi, lakini changamoto itapotokea kwa wafanyabiashara tusaidiane kwa njia gani. Kwa hiyo kwa upande wa mwenyekiti wa mtaa, kwa kushirikiana na mtendaji na sisi kwa ujumla, tukimaliza hizi siku itabidi tuanze kwa kukaguana. Kamati ya ulinzi si ipo? Wewe unafanya shughuli gani? Unajulikanaje? Tutafikia kule, ili sio kwa ubaya, yani lengo tujuane. Ukimjua unamjua ndugu yako ndo mfanyabiashara. Baada ya hapo tutasimamia sheria zile mbalimbali za kuhakikisha tunatii sheria bila shuruti. Hauwezi ukafanya biashara sehemu kama shamba la bibi, lazima kuwe kuna uongozi. Mmesema hapa kuna wengine wanachangisha mlangoni hawajulikani wametokea wapi. Lakini hayo yote ukiwa na utaratibu mzuri, kila mtu anaweza akafanya kazi kwa kumtambua mwenzake. Kwa hiyo kuna hili tukuhakikishie, kwa kushirikiana na mtendaji na viongozi wangu wa mtaa na mkuu wa mnada, kwa hizi siku tukipeana, katibu wenu au kamati yenu wataanza kupokea fomu za mmoja mmoja. Baada ya kufikia muda, tutajiuliza kwa nini unafanya biashara afu taarifa huwezi kutupa kwenye eneo letu. Tunahisi na wewe unaweza kuwa ni sehemu ya uhalifu. Kwa sababu kutokutoa taarifa na wewe ni nani? Na wewe ni mhalifu. 23. Kwa lengo kuu moja tu, waliokopa walikuwa hawarejeshi mikopo yetu. Kwa hiyo imekuja na mpango mzuri. Zile fedha zilikuwa zinatolewa moja kwa moja halmashauri, lakini sasa hivi fedha ile inatolewa na mawakala wetu ambao ni benki. Upande wa Ukonga hadi huku kwetu NMB ndo watafanya kazi hiyo ya kutoa mikopo kwa kupitia mfuko ule wa 10%. Tarehe 1 mwezi wa 3 fedha zinaanza kutoka. Kwa wapo walioanza kuomba mikopo, wapo waliojisajili kwa kupitia afisa maendeleo.
Hivi leo tulikuwa tunawapitisha kwa mara ya mwisho ili waende halmashauri, watu wa benki waje waweze kufanya tathmini na kuweza kuangalia ni jinsi gani watu wanaweza kanufaika na mikopo ya 10%. Sasa nimesikia hapa watu hiyo fursa hiyo hawajaipata. Mimi nipo tayari kushirikiana na wajasiriamali nikiwa na mtendaji hapa ambao wako tayari wote, ikiwezekana juma ngapi mzee unaweza kuja, ambao wako tayari kwenye ile mikopo ya 10%, mtendaji na afisa maendeleo, tutakuja mlango huu tuwape semina, tuwape mchakato ni jinsi gani ya kupata zile fedha. Kazi hiyo iko ndani ya uwezo wangu, ila nyie muwe tayari au mseme lini mtakuwa na muda, lakini mimi niko na mtendaji hapa, tunaweza tukafanya kazi muda wote, aidha jioni au asubuhi. Tuiteni, tutawaelimisha, lakini pia tutawapa njia jinsi gani ya kufanikiwa. Tuna takriban ya bilioni 15 zinahitaji ziende kwa wajasiriamali, na niwaambie mikopo ya sasa hivi hauwezi ukapata mtu mwingine kama huna shughuli ya kufanya. Yaani wanakuja hadi pale unapopikia chakula, wewe ndio unapika hapa, ndio. Kwa nini uliomba milioni 40? Kumbe mtaji wako wewe unahitaji milioni 2. Pale pale tunapunguza. Tunakutoa kwenye 40 tunakuleta kwenye ngapi? Kwenye milioni 2 tunakupa mkopo. Kuna wengine hapa wameongopa. Unaweza kukuta mtu kama rafiki yangu Mgosi, mimi diwani na mudu, analeta majina wake zake 6. Akiweka pale anataka mkopo. Hatimaye mkopo ule sasa hivi tunakuja kukukagua hadi nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema watu wa kwanza wataonufaika na mikopo hii mnadani hapa mtapata sana. Kwa sababu mnafanya shughuli zenu. Wengi ni wajasiriamali hapa. Na mimi nitahakikisha, kwa sababu mtaji wa malisha uzidi milioni 1. Kwa hiyo ukiwa na milioni 40 ukaileta mnadani au 50, wanaonufaika ni wengi kuliko wale walikuwa wanataka 40 ambapo hawana mpango wa biashara yoyote. Kwa hiyo niwahakikishieni, njoni tuungamane, tufanye kazi. Mikopo ipo, Dr. Samia akatoa fedha nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkutano ni wa kwako. Mimi ni mwalikwa, nilikuja tu kusikiliza na kuchukua baadhi ya changamoto au kero zilizopo hapa. Kwa sababu ya muda, na mkuu wa mnada ananiambia muda sio mrefu mnada tunaanza. Kwa hiyo kulikuwa kuna zoezi zima la ujenzi wa ofisi, si ndivyo? Kwa hiyo hapa tuanze na nini? Na harambee. Lakini kabla tujaanza na harambee, ni vyema pia tukawapa taarifa fupi ya kutoka kwenye ofisi zetu za serikali za mtaa na kata. Tuna zoezi zima la kujiandikisha linaanza hivi tarehe 17 mwezi wa 3. Kwa hiyo ni vyema sasa mjitokeze pia kujiandikisha, kwa sababu maendeleo pia yanakuja na wewe kutambulika kwa ujumla, sio tu kwa ajili ya kitambulisho. Kwa hiyo hilo pia ni vyema na mtendaji atasisitiza, mtendaji wa mtaa. Sasa harambee hii ili iwe nzuri, inabidi uanze na baba mwenye nyumba. Ukianza na baba mwenye nyumba, basi watoto wanafuata. Hapo unapaonaje mwenyekiti? Kimaliza tutakuja na kamati yenyewe. Kimaliza kamati, basi tutakuja na wengine tutachangia. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kabla ya kuahirisha kikao, nikukaribishe wewe uwe mtu wa kwanza kuahidi ni kiasi gani ambao tunaweza tukatunisha mfuko wetu wa ujenzi. Basi wafuate katibu na viongozi kwa ujumla ili tuweze kutunisha mfuko wetu huu siku ya leo.